Bana, tuko kwenye uzinduzi wa eneo la kufanyia sherehe la MC Suzy na Shilole ni mmoja kati ya mtu wake wa karibu amekuja kumsupport hapa. Ngoja tumsikie Shilole atatuambia nini. Da Shilole, vipi?
Safi, habari zenu?
Shwari kama kaa. Umependeza sana.
Asante.
Au ni kawaida yako?
As usual.
Na Shishi, tuambie kidogo. Ni kitu gani labda pengine leo kimekuvutia kuja kumsupport mdogo wako Suzy, MC Suzy kwenye uzinduzi wa sehemu yake ya kufanyia sherehe?
Vimenivutia vitu vingi, lakini kwa sababu nalijua ili eneo kabla. Kwa hivyo ni mdogo wangu ambaye alikuwa akinishirikisha vitu vyake vingi nikimshauri. Kwa hata kuna baadhi ya vitu naviona hapa nimemwambia weka hiki, fanya hiki, iwe hivi, kuanzia landscape hiyo hapo. Hizi majani tuliyaweka na nini. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye nina furaha sana kuona jambo lake limetimia. Yeah.
Ulikuwa na siku moja ushawahi kuwaza kuinvest kama kilichofanyika hapa?
Kwa yeye au kwangu?
Kwako wewe, ulishawahi kutamani kuinvest kama hichi alichokifanya hapa?
Yeah, Suzy anajua kwamba mimi dream yangu kuwa na ukumbi mkubwa unaoingiza zaidi ya watu 5,000. Anajua plani yangu. Na mimi ndio niliyemsupport Suzana kwamba dada anataka kuwa MC naweza, nikaanza kumpeleka kwenye event ndogo ndogo, event kubwa za wasanii wenzangu, event za Dina Marious, nikawa nampeleka, naambia jamani, mdogo wangu mpeni nafasi aonyeshe kile ambacho alicho nacho. Kwa hiyo mimi nilimwamini Suzana mapema.
MC Suzy ni rafiki yako wa karibu sana.
Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako. Tukisema tuzungumzie marafiki wake wa karibu sana, tutamzungumzia Shilole. MC Suzy ni mtu aina gani? Maana wewe nadhani unamfahamu kidogo kuliko sisi.
Suzana ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu, akiamua kushikilia kitu lazima akimalize. Na hizo guts amezitoa kutoka kwangu. Mimi nikitaka jambo lazima litimie, ni kesho asubuhi tunaongea kitu kingine. Kwa hivyo ana guts ya kushikilia kitu kwamba kama kitu hiki nataka kiwe hivi basi na kinakuwa. Haogopi na anapenda kujifunza sana.
Shishi Food sasa hivi imekuwa ni brandi kubwa. Umeinspire wanawake wenzako kufanya biashara ya chakula kwa ukubwa na nini. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho unajivunia sasa hivi. Watu wanatamani kuona Shilole anafanya kitu kingine tofauti, awe kama mfano kwa wanawake wengine, awafungulie kama njia za kimawazo.
Waendelee kunifuatilia, nitawastaajabisha kuwaonyesha kwamba mwanamke anaweza kufanya kitu chochote kwenye jamii na kikapokelewa vizuri, na vitu vingine havihitaji elimu sana, ni mahesabu tu. Kwa hivyo nataka nitakachoenda kutokea hapo baadaye na kiwafanye na wenyewe wasiogope, waweze kufanya, waendelee kuwa, yani niendelee kuwa role model wao kwenye vitu vingi. Nitawashangaza kwenye vitu vingi sana. Yes.
Wadokeze hata kidogo, labda ni kitu gani ambacho Shishi atakuja atashangaza watu.
Hapana, tuwaache kwenye bracket, ila lengo ni kwamba nawatia moyo wasiogope kufanya kitu. Kama wanataka kufanya wafanye, wasiogope kwamba fulani atanichukuliaje, hii itakuwa imekaaje. Hapana. Kwa hiyo watoto wa kike wana nafasi kubwa sana za kufanya chochote. Yeah.
Shilole, hongera sana kwa sababu nimeona ni maendeleo, tunaenda kuita maendeleo. Wakati tunazungumza hapo mbele, umeanza na lugha ya Kiingereza, watu hawajabeza kama ambavyo walikuwa wanabeza zamani. It means umeendelea.
Shilole ameimprove sana.
Ameimprove sana, hongera sana bwana.
Mmependa sehemu gani pale?
Umezungumza watu, yani watu hawashangai tena ujue.
Ndio moja ya maendeleo pia. Maendeleo sio mpaka ujenge nyumba iishe. Hata kujua lugha nyingine pia ni maendeleo.
Watu wanatamani Shilole akijue Kiingereza zaidi kwa sababu sasa hivi anafanya kazi na taasisi kubwa. Kwa mfano kama kesho Dodoma, Shilole ni mmoja kati ya watu ambaye anapewa tenda, tuseme ni mwanamke pekee ambaye amekuwa akila tenda mara nyingi za serikali. Watu wanatamani ufahamu kuzungumza Kiingereza zaidi na zaidi.
Nitawashangaza sana. Kuna siku nitakuja kufanya place ya Kiingereza tu. Hapo ndipo waandishi wa habari mtakapochanganyikiwa. Na waona wengi mtakapokimbia, hamwezi.
Lakini Shilole, ni sehemu gani ambayo ukifika unaona hapa ngoja niongee Kiswahili tu, hapa sitatoboa?
Inategemea sehemu zozote ongea unachoweza kukiongea. Kuna wengine hawajui kabisa kumbe hata Kiswahili, wanajua Kiingereza. Kwa kama unaweza Kuwagusa kwenye sehemu yote waguse. Kwani lugha ni nini?
Wewe ni moja kati ya watu ambao pia una support sana vipaji. Watu wanakuchukua wewe kama dada, alafu wanamchukua Chino kama mdogo wako ambaye pia anajaribu kuthubutu kuongea Kiingereza.
Na wanamfananisha Shilole na Chino
Na Chino wewe.
Wananifanyisha kwa nini? Maana mimi Chino ni Okay.
kwenye kuongea Kiingereza.
Yes, unajua lazima ujue ili kesho ujue kwamba nilikosea. Kumbe yes na no havikai, vinakaa pamoja. Yaani lazima uwe na zile pronouns zinaongeaje? Understand? So anajifunza na mimi najifunza. Kwa ni wale wale pipa na mfuniko. Kwa hiyo tusikatiane tamaa. Kiingereza sio lugha yetu, tunajifunza. Kwa hiyo mtu asimcheke mtu ambaye anataka kuongea Kiingereza hapo akashindwa, asimcheke.
Bana, nashukuru sana.
Chana unecha na thimu hiyo ya upepo na bahari. Nini cha tofauti ambacho mteja wako sasa akitaka kubuku anajua kabisa hapa bora niachane na kumbi zingine niende kwa MC Suzy?
Hapa tuna kila kitu. Hapa tuna ukumbi, lakini tuna ma MC bora, tuna vinywaji, tuna chakula, tuna keki, tuna maids ambao wewe siku hizi watu washoneshi sare, watu baki au watu marafiki unawasumbua. Lakini tuna production ya picha, video, tuna huduma zote ambazo unazihitaji. Ukifika hapa upati ukumbi tu. Bwana harusi pia kama unataka bi harusi unawakuta hapa bi harusi.
Unapata. MC ndo wewe mwenyewe.
MC ndio mimi, lakini tuna ma MC wengine bora sana wa kike kwa wa kiume kulingana na nature ya tukio lako.
Okay. Kwa jinsi ambavyo umezitaja hizo specifications za mtu ambaye atachukua ukumbi atazipata, ama maids, production na nini, MCs na kila kitu. Watu watakuwa wanajiuliza kuhusu price. Bana MC Suzy inawezekana price ikawa kubwa sana kama anatoa kila huduma, yani mtu anaweza akaja mwenyewe tu akapata kila kitu hapa.
Price za kirafiki sana za Kitanzania, affordable, yani watu wasiogope. Kuna bei nzuri rahisi kulingana na bajeti ya mteja. Kwa hiyo siwezi kukutajia specific, lakini kila mteja kwa bajeti yake tunamuafford.
MC Suzy, hii pia inaweza kuwa ni rahisi kwako kwa upande wa kazi wako. Utatenda, unawaleta hapa wateja wako wanakuja kuburudika hapa hapa. Kwa namna moja ama nyingine kiasi chako kinakuwa kina tena kwenye account pale pale. Unawasihi nini ma MC wengine ambao wanakodi kumbi hawajapata hiyo nafasi ya kufungua kumbi zao binafsi?
Wafanye kazi, waendelee kufanya vizuri kwa nafasi yao. Watakapata nafasi na wao ya kufanya wanachokipenda. Unajua mwingine anaweza kawa na ndoto ya kutengeneza catering, mwingine keki. Mimi napenda ukumbi. Kwa hiyo kila MC aendelee kufanya UMC kwa ubora wake, lakini kama kuna huduma nyingine anapenda kuifanya, basi hii iwe challenge kwao wafanye. Yes.
Kuna upande wa music na tasnia zingine tunaona unakuwa na ushindani mbalimbali, unakuta mtu anafanya hivi anafanya hivi. Kuna upande wa MC pia mkoje? Kuna huo ushindani competition kwamba mnagombania wateja au iko hivi?
Wateja ni wengi, yani ukishapata mteja leo huwezi kuwepo kumbi mbili kwa siku moja. Keki ni kubwa sana, tunagawana, tunapeana kazi, tunashirikiana. Washereheshaji tunafanya hivyo.
Mnapeana kazi, mnashirikishana.
Kila mtu ana wateja wake. Kwa hiyo kuna wateja wanamtaka MC Suzy the only one kwa sababu ya utofauti wangu, kuna wengine watamhitaji MC mwingine. Lakini mimi siwezi kuwepo kumbi mbili kwa usiku mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo tunagawana. Wateja ni wengi, kumbi ni nyingi.
Kama ikitokea labda mtu amekuhitaji hapa,
Siwezi kupata kwa hiyo nitachukua kwanza, siku nyingine nitampa nyingine ile ambayo imekuja ya pili.
MC Suzy, hongera sana.
Asante sana.
Furahi kufika hapa siku ya leo, lakini pia tunakupongeza wewe na timu yako nzima kwa kazi ambayo mmeifanya.
Asante.
Na kwa wale ambao wanahitaji kubuka hapa, unawaambiaje labda kuanzia tarehe ngapi au kuanzia lini?
Kuanzia leo tarehe 26 Mei.
Kuanzia leo.
Space iko wazi kabisa.
Space iko wazi. Ukizingatia pia ndo siku ambazo mambo ya sherehe na shughuli mbalimbali zinakaribia kuanza.
Kabisa, waje kwa wingi. Huu ni ukumbi wetu sote.
Waambie location inapatikana wapi?
Wanasiasa, washereheshaji, wa kidini, exhibition, maonyesho, kila kitu. Tuko Mbezi Makonde.
Okay.
Barabarani kabisa, ukifika ukitupigia page yetu iko the only one underscore garden. Karibuni sana.
Mbezi Makonde opposite Mbezi Garden.
Opposite na Mbezi Garden, yes.
Okay. Asante sana.
Asante.
Ambacho nimekutana nacho ni kwamba kumbi, baadhi ya sanaa lina kumbi za aina mbili. Kuna kumbi zile za wazi na kumbi ambazo zimefungwa. Hasa kwenye eneo hili la kumbi za wazi, kwenye maeneo kama haya ya jamii ni chache sana. Kwa hiyo tunampongeza Suzy, ameisogeza huduma hii ya kumbi za wazi kwenye eneo la jamii, hasa eneo hili la Mbezi.
Kwa hiyo ni eneo ambalo lina wakazi wengi, lakini anapunguza sasa watu kwenda kuzitafuta kumbi hizi maeneo mengine, zinasogea karibu na wananchi.
Sawa sawa.
Tunampongeza sana Suzy.
Yeah.
Yeah.
Baraza la Sanaa lina mchango gani kwa watu kama hawa kina MC Suzy kuwasogeza kwa namna moja ama nyingine, ili nao wengine pia MC wengine waweze kufungua ukumbi kama hizi?
Lina mchango mkubwa sana Baraza la Sanaa, ni kumsaidia Suzy kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na tunamsaidia Suzy kuhakikisha anatekeleza majukumu yake katika mazingira bora.
Yeah.
Tunamshauri namna gani anaweza kaboresha kazi zake zikawa nzuri, zikawa na manufaa kwake yeye na kwa jamii, lakini kukuza sanaa na kuhakikisha kwamba kazi anazofanya zinawavutia vijana wengi ambao wanataka kujiingiza kwenye kazi za sanaa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mheshimiwa, tumezoea wasanii wengi sana wakitoa nyimbo zao huwa wanafungiwa kwa baadhi ya nyimbo ambazo wanazitoa ambazo hazina maadili. Vipi kwa upande wa MC? MC akifanya nini ambacho hakijaendana na maadili ya Kitanzania atafungiwa pia? Kwa sababu hatujawahi kushuhudia ma MC wakifungiwa, tunaonaga wasanii tu.
Baraza la Sanaa nia yetu sio kufungia wasanii. Nia yetu ni kutoa elimu kwa wasanii ili waweze kuzingatia maadili, lakini kuzingatia heshima ya utu, lakini kuzingatia maadili na taratibu za nchi. Na kwa ma MC jambo hili alijitokezi kabisa kwao. Wengi wanajitahidi kutekeleza majukumu yao kwa weledi. Na sisi kama Baraza la Sanaa tunawapongeza ma MC wengi wanatekeleza majukumu yao kwa weledi. Ni ngumu sana kumuona MC anakiuka maadili au taratibu za maadili, kwa sababu shughuli zao mara nyingi zinaongozwa na taratibu ambazo wanajiwekea kabla ya kuanza kazi, na ni jambo jema sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wasanii wengine wote wanapotaka kutekeleza kazi zao za sanaa wahakikishe kwamba wanatengeneza utaratibu, lakini kufuata mwongozo wa Baraza la Sanaa la Taifa. Tunao mwongozo wa maadili umejielekeza nini cha kufanya na nini si cha kufanya. Kwa hiyo tujielekeze kwenye yale ambayo yameelekezwa katika mwongozo, nini kifanyike. Ukifanya, sisi tutakuunga mkono, tutakuwa pamoja na wewe kwenye kila eneo, lakini hata nchi itakuunga mkono. Mheshimiwa Rais anaunga mkono sana wasanii na anapenda wasanii wanaotekeleza majukumu yao kwa weledi, na sisi sote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele sana, na si mheshimiwa tu, kwa sababu bado hata viongozi wetu kwa ngazi ya wizara, Mheshimiwa Kabudi Profesa, lakini pia Gerson Msigwa waziri katibu wetu mkuu, lakini pia naibu katibu mkuu Mr. Ntonda, ukiachilia mbali, lakini tunaye waziri, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Mwinjuma mbunge, anafanya kazi nzuri sana kwenye eneo la sanaa, na nyinyi wote ni mashuhuda.
Yeah, naibu waziri.
Kazi yake ni nzuri, anafanya kazi kwa weledi, anatupa miongozo mizuri, tunafurahia kazi yake, anatuongoza vizuri. Kwa hiyo serikali nzima kwa ujumla inatekeleza majukumu yake vizuri sana kwenye eneo hili la sanaa, na sisi kama tunaosimamia sanaa tunaridhishwa sana na namna serikali inavyotoa miongozo na namna inavyotusimamia.
Kwa hatua ambazo amezipiga MC Suzy, ameonyesha dhahiri shahiri kwamba UMC unalipa. Nini maoni yako na ushauri kwa MC wengine pia ambao wanafanya kazi?
Mimi natoa wito kwa MC wengine kuwa wabunifu kama alivyofanya MC Suzy. MC Suzy amezindua ukumbi wake mwenyewe, jambo la kujivunia sana. Ni mtoto wa kike huyu, kafanya jambo kubwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa MC wengine na wao wahakikishe wanajitengenezea vipato kwa kuhakikisha wanawekeza pia kwenye kumbi. Inakuwa rahisi sana tukipata kumbi ambazo zinamilikiwa na MC, mnarahisisha sana kazi za Baraza la Sanaa la Taifa, kwa sababu mnajua taratibu za kujirasimisha, mtarasimisha kumbi zenu na tutafanya kazi zetu vizuri bila kuwa na changamoto zingine ambazo zinajitokeza kwa watu ambao wanaingia kwenye sanaa lakini bado sio wadau wa sanaa. Kama nilivyosema hapo awali, kwa kweli tutoe wito kwa MC, muendelee kushikamana, mshikamane na mtekeleze majukumu yenu kwa weledi kama mnavyoyatekeleza kila siku. Lakini mumuunge mkono mwenzenu, lakini mtengeneze umoja wenu ili muhakikishe kwamba mnashirikishana, mnasaidiana na kukuza vipaji mlivyo navyo. Lakini sisi Baraza la Sanaa tuko pale kuwasaidia kwenye changamoto zote ambazo mtakutana nazo katika kukuza vipaji vyenu na kuhakikisha kwamba mnaendeleza biashara, lakini mnakuza ajira, lakini pia mnakuza uchumi wenu binafsi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.